Hadathana Daud ibn Umar hadathana Abdul Jabbar ibn al-Ward an ibn Abi Malika qala dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu ghadiran faqala liyusabbih kullu rajulin ila sahibihi qala fasabbaha kullu rajulin hatta baqiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr fasabbaha Rasul sallam ila Abi Bakr hatta tanaqahu wa qala law kuntu muttakhidhan khalilan hatta alqa Allah lattakhadhtu Aba Bakrin khalilan walakinahu sahibi. Tabahu Waki'un an Abd al-Jabbar ibn al-Ward akhrajahu Ibn Asakir wa Abd al-Jabbar thiqatun wa shaykhuhu Ibn Abi Malika imamun illa annahu mursalun wa huwa gharibun jiddan. Haya. Wa akhraja Abu al-Qasim al-Baghawi, na ametoa bwana Abu al-Qasim al-Baghawi, si maarufu sana katika upokezi wa hadithi. Kasema hadathana Daud ibn Umar, katuhadithia bwana Daud ibn Umar. Hadathana Abdul Jabbar, na ikasema katusimulia bwana Abdul Jabbar ibn al-Ward an Abi Malika qala, kasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ghadiran, waliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake katika Ghadir. Ghadir inawezekana mawili. Ghadir hasa maana yake ni mchirizi wa maji, au wale wengine wanasema kijito njiani, yani ule mto ambao unapita tu, na kwa baadhi ya misimu unakuwa mto, kwa baadhi ya misimu inakuwa ni mahala pakavu. Watu wanaoishi nje ya mji wanafahamu sana hiyo. Kuna mito mingine inakuja msimu, ikiwa kuna mvua nyingi panapatikana kimto kidogo hivi cha maji, mvua hakuna panakauka. Hiyo ndio ndo Ghadiri, ni mwembamba sana mto wake. Lakini vile vile kuna eneo linaitwa Ghadir Khum. Ghadir Khum liko eneo ambalo lina maneno mengi sana hilo kuhusu habari za hasa katika dhehebu la Shia, kwenye ile riwaya inayosema man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa adi man adahu, inaitwa hadithul Ghadir. Na kwa wenzetu wa dhehebu la Shia siku ya Ghadir Khum wameipangia tarehe yake kabisa, wanaifanya idi kubwa sana, wanashereheka, inaitwa Idul Ghadir. Kuna eneo maalum linajulikana kwa jina la Ghadir Khum, lakini maana yake hasa Ghadir ni mto mwembamba unaopitisha maji. Tumefahamiana? Basi aliingia katika eneo la Ghadir, dakhala Ghadiran, aliingia Ghadir. Faqala, akasema liyusabbih kullu rajulin ila sahibi, amsalimie kila mtu mwenzake. Kama hivi mpo hapa, akasema kila mtu amsalimie mwenzake. Kwa kila mtu atageuka mzaa mwenzake atamsalimia. Kila mtu amsalimie mwenzake. Kwa hivyo watu wakageuka kusalimiana. Qala, anasema fasabbaha kullu rajulin, akaamkia kila mtu mwenzake. Hatta baqiya, mpaka kabaki Rasulullah, mtume peke yake, hajaamkiana na mtu. Wa Abu Bakr na Abu Bakr, watu wawili peke yao wamebaki, hawakuwa na wenzao wa kuwasalimia. Fasabbaha Rasulullah, mtume sallam akamsalimia ila Abi Bakr, akamwanzia Abu Bakr, assalamu alaikum, akamsalimia Abu Bakr. Kwa hivyo unaona sasa Abu Bakr akapata nafasi ya kwamba mwenzake waliosalimiana akawa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta atanakahu, mpaka akamkumbatia. Tanakahu asili yake ni kumuingizia shingo kwa shingo, na hii wanayo desturi watu, baadhi ya watu hasa jamii za Kiarabu wa kusalimiana wakati mwingine wanaingiziana shingo katika sehemu ya kusalimiana. Ama paka wao salamu zao ni kunusana, kama mmepeleleza nyewe. Paka wakikutana kama ni wa karibu familia moja, utaona kila mmoja anamnusa mwenzake mdomo au pua, au si wanatafutana uroho kwamba kala nini hatujui, lakini salamu za paka wao ni kunusana midomo na pua. Nafikiri uroho tu kutafutana kala nini mwenzake. Hata atanakahu, mpaka akamkumbatia. Waqala, hapa ndo pana maneno, akasema lau kuntu muttakhidhan khalilan, ingekuwa nafanya mshikaji. Tunatafsiri neno mshikaji khalil, ambalo neno kidogo linaonekana kama la kihuni kusema mshikaji, lakini Kiswahili cha ndani cha zamani wanasema mwandani. Kama ingekuwa nafanya mwandani, yani mtu wa karibu sana, langu lake lake langu.
Huyo ndo khalil katika maana ya lugha ya Kiarabu. Ingekuwa nitafanya mwandani, yani mtu wangu wa karibu kupita kiasi, hata alqa Allah, mpaka nitakapokutana na Mwenyezi Mungu, mpaka kufa kwangu yani, bali latakhadhtu Abu Bakrin khalila, ningemfanya Abubakar kuwa ni mtu wangu wa ndani sana. Walakin lahu sahibi, lakini yeye ni rafiki yangu, itoshe tu kwa yeye ni rafiki yangu, basi sitaki kuongeza kitu chingine. Na mtume cheo hichi cha Khalil hakumpa mwingine yote isipokuwa Jibril. Jibril ndo alimuita Khalili, akhbarani Khalili Jibrilu, kanipa taarifa Khalili mwandani wangu Jibrili. Kwa hivyo inaonekana kile cheo ni cheo cha Jibril. Sasa hawezi tena kumkabidhi Abubakar, itakuwa sasa kakitoa kwa malaika kakipeleka kwa binadamu. Kwa hivyo Khalil, ingawa Mwenyezi Mungu kamfanya Ibrahimu hivyo, watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Kwa hivyo ina maana hii al-khulla ni daraja, ni cheo fulani hichi, lakini hakupewa Abubakar. Lakini kwa sababu Mtume akasema ingekuwa kuna mtu yoyote nampa cheo hichi, basi ningempa nani? Abubakar. Kwa sikumpa mtu yoyote, hichi ni cheo cha Jibril, kitabaki kwa Jibril kwangu mimi basi. Ya hiyo inaonyesha kuwa kama ingekuwepo nafasi ya kukitoa angempa. Kwa hivyo inamnyanyua daraja eh? Ni kama vile kukutana na mtu aliposema angekuwa na shilingi 10,000 sasa hivi ningekupa. Maana yake alikuwa na nia ya kukupa pesa huyu. Ndio kwa sababu hana tu katika mazingira yale au hawezi kukupa. Lakini nia yake anayo eh? Au kama hivyo kwambia ningekuwa bwana na nafasi ningekuozesha dadangu, lakini ndio keshaolewa. Sijui kama wapo watu humu albahari anaweza kaniambia bwana mimi umeshaolewa dada zako siku nyingi sana. Au binti zako ushawatoa wote, hujanibakishia hata mmoja. Kaza kukunitania tu, huna lolote. Haya bwana. Haya. Hadithi hii anasema tabaahu Waki', amemfuata bwana Waki' ani Abdul Jabbar, kutoka Abdul Jabbar bin Wardi, akhraja Ibn Asakir, kaitwa Ibn Asakir. Haya ni mambo ya kimustalahu tena katika mustalahu hadithi. Mutabaa maana yake ni kwamba wewe unaweza kuwa umepokea hadithi, alafu anakuja mwingine anapokea hadithi hiyo hiyo, lakini anaipata kwa njia nyingine kwa mtu wa juu yako zaidi kuliko ile wako wewe wa karibu. Inaitwa mutabaa. Tumefundisha kwenye mustalahu hadithi kwa watu ambao wamesoma mustalahu hadithi warudi katika swala la mutabaa. Iko hadithi ya mutabaa. Wa akhraja Ibn Asakir kaitwa. Wa Abdul Jabbar thiqatun, Abdul Jabbar ni mtu mwaminifu. Wa shaykhuhu, na shekhe wake Ibn Abi Malika, naye vile imamun, illa annahu mursilun wa huwa gharibun jiddan. Wala si Jumaa leo ndugu yangu, leo Jumapili. Ramadhani tunatarajia kwenda live baadhi ya program, kwa hivyo hizi simu hapa zitakazokaa zote tutasema ziwe zishaondolewa mlio bwana, tuzihakikishe eh? Tutakuja kuleta vurugu kubwa hapa, huku nataka na huku nataka. Wa huwa gharibun jiddan, na hadithi ni ngeni sana. Qultu, nimesema akhrajahu at-Tabrani, kaitoa vile Tabrani fil Kabir, katika kitabu chake kikubwa, maana Tabrani vitabu vitatu. Wa Ibn Shahin fi sunnati, na Ibn Shahin katika kitabu chake hicho, min wajin akhar, kwa mwelekeo mwingine, mausula, nimeungwa moja kwa moja an Ibn Abbas mpaka kwa mtume, kwa Ibn Abbas na Ibn Abbas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haina tabu. Wa akhraja Ibn Abi Dunya fi Makarimil Akhlaqi, na ametoa Ibn Abi Dunya katika kitabu kinaitwa Makarimul Akhlaqi, tabia njema. Wa Ibn Asakir, na Ibn Asakir min tariqi, kwa njia bwana mmoja anaitwa Sadaqa bin Maimun. Sadaqa jina la mtu hilo, jina lake Sadaka, Sadaqa bin Maimun jina la mtu hilo. Kuna Sadaka bin Daqiqi, kuna Sadaka mwana wa unga. Huyu majina hayo akitamkwa kwa Kiarabu unaweza kuona matamu, yakitafsiriwa unaweza kukimbia eh. Unaweza kuwa mtu anaitwa mende, nzi. Sadaka bin Maimun al-Qurashi, ambaye ni Mquraishi huyu, an Suleiman bin Yasar qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khisalul khairi 360 khasla, mambo ya khairi ni 360. Idha arada Allahu bi'abdin khairan, Mwenyezi Mungu akimtakia mja khairi, jaala fihi khaslatan minha, humjalia kuwa na jambo moja katika yale mambo 360. Yadkhulu bi aljanna, ataingia kwa jambo hilo moja tu peponi. Itakuwa ndio sababu kubwa ya kumuingiza yeye nini? Peponi.
Kwa mfano ni mtu mkarimu tu, tabia yake anayo mambo ya kheri, lakini mkarimu ndo hasa, basi ule ukarimu utakuwa ndo muongozo wake wa kuingia wapi? Peponi. Au ni mtu mcheshi, anatabasamu na watu, basi ana mambo mengine ya kheri, lakini ule ucheshi utakuwa ndo mlango wake wa kuingia peponi, eh? Au huyu anapenda sana kufunga za faradhi za sunna za nini, basi mlango wake utakuwa. Mwingine anapenda kusali swala za sunna japo za faradhi na sali, basi mlango wake utakuwa huo. Yale mambo ya kheri yako 360, na kila moja linaweza kuwa ni mlango wa kukuingiza wewe wapi? Peponi. Tumefahamiana? Anayasema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Bakr, Abu Bakr akasema ya Rasulullah, afiya shay'un mina, je, mimi ninalo lolote katika hayo 360? Afiya, ye ina shadda hiyo. Je, ndani yangu shay'un, kuna kitu mina katika hayo? Qala, Mtume akasema naam, jami'an min kulli, jam'an min kulli, mengi katika yote. Jam'an min kulli, mengi katika yote. Yani haya 360 mengi yake we unayo. Au jamaa min kulli, yote katika yote. Mimi naitafsiri mengi katika yote unayo. Kwa hivyo sababu za kuingia peponi ni nyingi kwako. Utaona kama Suyuti anampamba sana Abu Bakar, lakini ndo anajitahidi kuelezea kila kilichozungumzwa kuhusu Abu Bakar, eh? Na akifika kwa wengine atafanya hivyo hivyo kadri anavyoweza. Wa akhraja Ibn Asakir min tariqin ukhra an Sadaqa al-Qurashi an rajulin qala qala Rasulullah sallam khisalu al-khairi 360 faqala Abu Bakr ya Rasulullah liya minha shay'un qala kulluha fika fahani'an laka ya Abu Bakr. Unaona hii sasa imekwenda kwa uwazi zaidi kuliko ile iliyotangulia. Akatoa tena Ibn Asakir kwa njia nyingine min tariqin ukhra an Sadaqa al-Qurashi, kutoka kwa yule Sadaqa al-Qurashi, an rajulin, kutoka kwa mtu mmoja tu, hakumsema nani, ambaye ni sahaba bila shaka. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema khisalul khairi 360, mambo ya khairi yako 360 kama siku za mwaka. Katika mzunguko wa miezi ya Kiarabu mwaka una siku 360. Lakini kwa wale waliosoma mambo ya hesabu ndio circle degrees, hata dunia yote hii inagaika katika 360. Alafu ndo tunapata mistari longitude, latitude na nini, ukienda utakuta 360 ni moja katika kitu kimoja kikubwa sana kwenye circle, kwenye duara. Kwa sababu kwenye mirathi ndo tunaanza na ile nusu, inakuja robo, inakuja thumu, inakwenda 12, inakwenda 24, inakwenda na kwenda mpaka 72, mpaka inafika 360. 36 mpaka inafika 360. Namba 360 ni namba muhimu sana ya kugawa mzunguko wa kitu chochote kile. Na ndio maana siku za mwaka zinazunguka hapo hapo kwenye 360, eh? Kwa wazungu na tano na robo, eh? Ile robo sijui inakaa vipi, lakini wanajua wenyewe watu wa jiografia. Basi akasema hivyo 360. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema ya Rasulullah, li minha shay'un, na kitu mimi katika hayo 360? Qala kulluha fika, akamwambia yote hayo unayo. Fahani allaka, hongera kwako ya Abu Bakar. Kwa hivyo jamaan min kullin, hapa ishafahamika kwamba yote unayo, yote katika yote, katika hayo 360 basi yote wewe unayo, hongera akamwambia. Wa akhraja Ibn Asakir min tariqi Majma'i bin Yaqub al-Ansari an abihi qala in kanat halaqatu Rasulullah sallam la tashtabiku hatta tasira kal aswari wa inna majlis Abi Bakr minha al-fariqu ma yasma'u fihi ahadun min an-nas fa idha jaa Abu Bakr jalasa dhalika al-majlisa wa aqbala alayhi an-nabi sallam biwajhihi wa alqa ilayhi hadithahu wa sami'a an-nasu. Haya, ametoa Ibn Asakir kwa njia ya Majma' bin Yaqub al-Ansari anabihi, kutoka baba yake. Bila shaka huyu Yaqub al-Ansari ndo sahaba na ndio baba, eh? Kwa hivyo huyu Majma' ndo kaipata kutoka kwa baba yake ambaye ni mtu katika watu wa Madina. Qala, akasema in kanat, kweli ilikuwa halaqatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duara la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kufundisha, ndio ile halaka, wanakaa watu wanazunguka pamoja, Mtume sallam anakaa katika lile duara anafundisha lile duara, darasa ya duara Mpaka leo baadhi ya maeneo wanatumia hiyo, na hasa kule misikiti ya Arabuni inakuwa ni halaka, na misikiti yao inakuwa mikubwa, unaweza kukuta hapa halaka moja, kule halaka moja, kule halaka moja, miduara, kukaa kikao kile cha mzunguko ha? Basi anasema katika mduara huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tashtabiku, ulikuwa una banana, umejaa watu, ka aswarin, kama uzio unakuwa kama senyenge unavyobanana, hakuna nafasi. Wa inna majlisa Abi Bakri, na hakika nafasi ya kukaa Abu Bakar minha, katika mduara huo, la farighun, iko tupu, inaachwa wazi, watu watakao watakapokaa, lakini sehemu ya Abu Bakar wataiacha wazi kama mwenyewe hayupo. Kwa hivyo panakuwa na pengo la kusubiri aje ajaze nani? Abu Bakr. Ma yasma'u fihi ahadu minan nasi, hana tamaa ya kukaa hapo mtu yoyote katika watu kwenda kukaa pale, wanapacha kama palivyo nafasi yake. Fa idha jaa Abu Bakr, akija Abu Bakar, jalasa, hukaa dhalika almajlisi, kwenye eneo lile. Wa aqbala alayhi nabii, na Mtume sallallahu alayhi wasallam humuelekea biwaji, kwa uso wake. Wa alqa ilayhi hadithahu, na kuyapeleka kwake mazungumzo yake. Wa samia annasu, na watu wanasikia. Kwa hivyo Abubakar anakuwa karibu na Mtume, na inakuwa wakati mwingine anasema na Abubakar hasa, pamoja kwamba anazungumza na watu, lakini anasema naye yule. Kwa hivyo kama vile anamshirikisha katika mambo mbali mbali, na kishaonesha ukaribu sana. Wa akhraja Ibn Asakir an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hubbu Abi Bakrin wa shukruhu wajibun ala kulli ummati. Wa akhraja mithlahu fi hadithi Sahl ibn Sa'd. Na ametoa tena Ibn Asakir kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, hubbu Abi Bakrin, kumpenda Abu Bakar, wa shukruhu, na kumshukuru kwa wema aliyoufanya, wajibu ni wajibu ala kulli ummati, kwa umma wangu wote lazima wampende Abu Bakar na wamshukuru Abu Bakar kwa wema aliyofanya. Na kweli kwa sababu kafanya mambo makubwa sana, tumeyaona baadhi yake huko aliyofanya. Itoshe tu kwamba walikuwa pamoja kwenye pango wakati makafiri wanawatafuta kuwaua. Maana Abu Bakar angeweza kumwacha mtume kwenye pango peke yake, kenda kakaa kwingine, kwa sababu anayelengwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Abu Bakar. Sasa kama Abu Bakar kakubali kukaa kwenye pango, maana yake sikakubali kuitoa roho yake. Kwa hivyo ala kulli hali ana daraja kubwa. Wa ukhrija an Aisha, na imetolewa kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha marfu'an, moja kwa moja kwa Mtume sallam, annasu kulluhum yuhasabuna illa Abu Bakrin, watu wote watahesabiwa isipokuwa Abu Bakar. Atambua, pita we huna hesabu,